Kuna uchafu tofauti wa shikio. Kuna uchafu wenye infection, kuna uchafu ambao ni wa kamasi, kuna uchafu ambao ni wa damu, kuna uchafu ambao ni maji masafi kabisa. Sasa hapo uwezekano yatokamana na hayo mate niliyokuambia hutoka kwenye mashikio mengine. Kisha kuna na maji kutoka kwenye ubongo pia huwa yakivuja kwa sababu moja ama ya pili, ima ni infection ama ni idiopathic dehiscence ama vitu vingine kama hivyo, operation mtu amefanyiwa. Sasa kuna maji ambayo yatoka kwa ubongo, CSF, cerebrospinal fluid hutoka CSF otorrhea hutoka kwenye mashikio. Kisha kuna tinnitus, kuna malalamisho ya tinnitus. Tinnitus ni kusikia kama kulia ng'ende mashikio, kule nyumbani watu watumia lugha hiyo, lakini unasikia kama high pitch sounds ama sounds zingine tofauti kwenye shikio lako, na hizo ziko aina tofauti pia. Kuna wenye kusikia kama vizumari kwa high pitch, kusikia kwa ndani. Kuna wengine husikia kama kupiga kupuma puma. Kuna wengine husikia kama ku mawimbi ya bahari ile shwa, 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 shwa. Zote sasa hizo yategemea ima sababu huwa ni shikio ama kwa mfano kama hiyo kama waves za ocean hizo yatokana na patulous eustachian tube na vitu vingine ambavyo vimeambatana pia na shikio. Na sababu zingine kama hiyo ni eustachian tube yatokamana na vitu ambavyo pengine hata kama ni gesi, pengine mtu amepata sasa kuna irritation ya nyama hizi za kwenye koo humu, huweza kusababisha mambo kama hayo. Kuna fullness, unasikia kwamba kuna kitu ndani ya shikio, kitu kama kuna mvumo, kama kusikia kuna maji ama upepo umezidi namna hiyo, umeona sio? Kisha kuna na malalamishi mengineo sasa, kama kuna kisunzi, kama tulivyosema kwamba mtu akiathirika mashikio anaweza akapata matatizo ya kisunzi pia. Matatizo mengine ambayo mtu anaweza akapata katika shikio ni kupata facial weakness, sura kukutana upande mmoja na jito halifungiki, unaona sio? No. Sasa hiyo pia ni tatizo ambalo linaweza kutokea na utaona na lesion ya facial nerve, unaona sio? Na yote haya yatakana kukaguliwa na upate kujua kiini chake na matibabu, namna ya kuyatibu.